Tukutane kwenye vyumba husika, kwenye uwanja husika, tuingie kwenye pichi tukamalizane. Simba Sports hauzwi mchezaji yoyote, hauzwi Libasse, Anse Oura, Elie Mpanzu, hata Chama pamoja na umri wako umeenda, lakini hauzwi. Uwanja umepandwa nyasi kama unavyoona Benjamin Mkapa, tukautumie vizuri, sawa? Tukautumie vizuri, tuingizie mapato. Tunapoingiza mapato, tumeingiza mapato kwenye taifa hili, watu wasijue na watu wasione, lakini hivyo vitu vipo na vikimbiliki. Ila wenzetu sasa, kwa sababu wao wametoka kule kule kwenye mwiko, basi akili yao wao inawaza kwenye mwiko. Yaani wanaenda na tamaduni za kizamani, wakati sasa hivi tunaenda kidigito. Kwa hiyo wabadilike, mambo kwenda kutupandia vifuvu uwanjani hatutaki.
Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, tuko na Mnandi JR, Mnandi Junior kwa udhamini mkubwa kabisa wa EMTZ Security.
Nipo kwa tajiri kubwa wa EMTZ. Maanake TZ watu wanajua TZ ni Tanzania, labda hujaelewa hicho kipande hicho. Kwa hiyo naamini ni kampuni kubwa ipo kwenye ardhi yetu ya Tanzania, lakini pia inafanya kazi na makampuni mbalimbali. Kwa hiyo kama na wewe pia unahitaji kupata usalama wako ili ulindwe kwa usalama kwenye godauni, labda iwe kiwandani, lakini pia kwenye ofisi yako yoyote, hata nyumbani kwako. Kuna watu majumba yao huwa kwenye na fence wanataka walinzi. Usipate shida na Masai. Njoo hapa kwenye hii kampuni moja kwa moja utapata huduma iliyokuwa salama na rafiki kabisa. Mimi naamini binafsi, mpaka mimi binafsi naamua kuitangaza hii kampuni. Mimi mwenyewe nyumbani kampuni ndio inanilinda. Yaani mpaka mnapata vitu vyangu mimi na unguruma muda wote, mnanisupport kokote mlipo. Maana kampuni hii ndio inanifanya mimi nitambe na niungurume muda wote. Nipo nyuma hii kampuni. Kwa binafsi ukipata huduma hii, maisha yatakuwa burudani kabisa. Kama unavyofurahia kwenye mambo ya football, uwe Simba, uwe kule nyuma kwenye mwiko, kampuni hii pia inaweza kukulinda kukaa kwenye mwiko vizuri. Kwa hiyo naamini binafsi ipatie huduma hapo. Nadhani namba zake huwa mnaziona muda wote. Tukifanya vipindi mnaiona kwa Mnyasa Media pale, namba inaelea. Watu mnatafuta namba, Mnandi yuko wapi? Unampataje Mnandi? Ndio hii hapo EMTZ, ndio hiyo hapo. Leo mimi binafsi na hii promo. Kwa hiyo kuanzia leo hii baada ya kunisumbua mimi Mnandi Junior, mnanipataje? Basi nataka msumbue sasa jinsi ya kuipata hiyo kampuni na muweze kupata huduma iliyokuwa rafiki. Mimi naunguruma na mimi natamba kupitia hii kampuni. Kwa na wewe pia tamba kupitia hiyo kampuni. Na mimi hapo kutakuwa hakuna baya. Lakini binafsi kinachoendelea mjini kitakuja nyuma yake, na mimi binafsi nadhani nitaunguruma leo kampuni nyuma ikiwa inanilinda. Lete maneno Mnyasa.
Sajili zinaendelea kutikisa kwenye vilabu vyenu hivyo viwili, Simba na Yanga. Lakini kuna kauli ambavyo tunazisikia hivi sasa zinasema kwamba kwa sajili hizi dawa zitachimbwa sana. Hii kauli ina maana gani bwana?
Maneno ni kawaida. Unajua siku zote kwenye shughuli huwaga ziishiwe nyimbo. Ukiona zinaishiwa nyimbo basi hapo tayari wachezaji wameshachoka wanaenda kulala. Kwa hiyo naamini binafsi zizungumzwe, ziimbwe, lakini muda ukifika majibu yataonekana kwenye pichi. Wale wa kwenda nyumba nyeupe na wale wa kwenda kwenye pichi tutajulikana muda ukifika. Kwa hiyo naamini tuvute subira, tuendelee kunywa mtoli kwa sababu sasa hivi vilabu vyote 16 vinasajili. Sawa, mpaka vilabu vya championship pia vinasajili. Kwa hiyo naamini huu ni wakati sasa wa kuendelea kupambana na usajili. Kila mtu apambane kwa upande wake, lakini tarehe 12 panapo majaliwa ndipo tutajua nani kasajili, nani kaokota.
Nani?
Nani kasajili, nani kaokota? Kwa sababu kuna watu sasa hivi tumeambiwa wanakaa kwenye fukwe za bahari. Wanasubiri kwamba wimbi la bahari lije iache wale samaki wadogo wadogo. Kuna samaki tunaita dagaa kamba, unawapata wale. Wale wa mara nyingi wanaachwa sana wale na wimbi la bahari, unakuta wamekaa kwenye mchanga, unaokota okota wale ndio unaenda kufanya kitoweo. Kwa hiyo mimi binafsi sisi tuna pointi samaki walionona, hatupointi samaki wa mwisho. Sawa, kama wanavyosema gari ya mwisho, gari ya mwisho. Si unajua kuna gari ya mwisho, ukikosa hiyo upati gari nyingine tena. Sasa sisi watu wa gari ya mwisho, si mapema.
Mpaka sasa wachezaji watatu Simba wameweza kuwasajili kwenye klabu yenu. Hapa namzungumzia Chilambo, lakini vile vile namzungumzia Bakari Msimu na kijana Kevin Nashon.
Yeah.
Wachezaji watatu ambao wameweza kuwasajili. Sajili hizi tatu kwenye klabu yenu ya Wekundu wa Msimbazi Simba unazizungumziaje?
Ni sajili bora, ni sajili nzuri, lakini watu wanaweza kaona kama hazishtui, ila zitaenda kushtua baadaye, kwa sababu hata Kibabage aliposajiliwa Simba, mashabiki wengi wa Simba walimkataa Kibabage, hawakumpa nafasi kwamba Kibabage anaweza kuja kufanya chochote kwenye klabu yetu, lakini mwisho wa picha amekuja kuwajibu kwa vitendo. Kwa naamini binafsi hawaimbwi sana, ila wataimbwa sana kwenye pichi, ndipo wataenda kuimbwa. Kwanza naamini binafsi wamemwangalia Kibabage jinsi alivyokuja Simba, ujio wake ulikuwaje na mapokeo yake kwa mashabiki yalikuwaje, lakini mwisho wa siku kilichokuja kutokea ni tofauti na watu walichokifikiria. Kibabage sasa hivi amekuwa bonge la mchezaji, yaani ni mchezaji ambaye hastahili kucheza labda klabu ya Simba, atakiwa kumuona labda anacheza Arsenal, anacheza Bayern huko Barcelona, lakini anacheza Simba Sports. Kwa naamini binafsi Bakari Msimu kama anavyokuja, amekuja kipindi cha msimu. Kwa naamini binafsi ende akaoneshe kile kitu ambaye anacho kama alichokionyesha kule Coast, baada ya kuonyesha mara tatu yake akiwa Simba Sports. Kwa naamini binafsi amekuja sehemu nzuri, amekuja sehemu ya daraja la yeye kuvuka kwenda barani Ulaya, ashindwe mwenyewe kwa sababu Simba sasa hivi inaimbwa barani Ulaya. Kwa hiyo ashindwe mwenyewe kwenda barani Ulaya, sio kwenye bara hili tu la Afrika. Atoke hapa, si aende Pyramid, si aende labda National, labda aende Wydad Casablanca. Hapana, akitoka hapa akijipanga vizuri, inawezekana kituo cha kwanza kikao Ubelgiji.
Baada ya hapo akaenda kituo kinachofuata. Pamoja Samatta alipita hapa akaenda TP Mazembe, akatoka TP Mazembe akang'ara, akawa mchezaji bora barani Afrika. Baada hapo akaondoka pale ndio akaenda Genk pale Ubelgiji. Lakini yeye inawezekana akanyooka moja kwa moja akaenda Ubelgiji kama alivyoenda kina Kevin John. Kevin John ameenda hapo kucheza ligi timu yoyote kwenye ligi hapo. Akiwa kwenye timu tu ya vijana ya national team, mwisho wa siku huyo akasafiri, tunamuona anacheza kule. Kwa hiyo naamini binafsi na yeye ni wakati wake saizi wa kuosha. Umri wake bado unamruhusu. Kwa hiyo ajipange Bakari Msimu, pia ajipange Chilambo, bado umri unamruhusu, lakini pia ajipange kijana wetu Kevin Nation, na pia alikuwepo kwenye national team ya vijana. Binafsi wenzake pia walipita huko huko na kwenda mbele, na yeye inawezekana kipindi chake hiki anaweza kaosha nyota na akaenda mbele. Kwa sababu niliingia kwenye ukurasa wake niliona wakati Samatta akiomba akiwasilisha taarifa yake ya kustaafu soka kwenye national team hapa nchini, alimwambia huu ni muda bado tunahitaji vitu vyako. Yani alimuomba asistaafu aendelee kulitumikia taifa lake kwenye national team. Kwa hiyo naamini binafsi naye pia ni muda wake wa kupambana binafsi, aje kufanya kazi vizuri kwenye national team, kwa sababu sio mara yake ya kwanza kuitwa national team, kashaitwa national team. Kwa hiyo naamini atakuja kuongeza vitu, aendelee kuitwa national team, lakini pia aendelee kupata chance ya kwenda mbele ili kuangalia zaidi maisha ya kwake na familia yake kwa ujumla. Ukiacha tu kuja kutusaidia sisi kama wana Simba, kuna maisha yake nje ya Simba Sports. Kwa tunamwambia aje kupambana, asije pale kwa sababu kavaa logo ya Simba ikawa kama wale Wazanzibari wanaokuja kule upande wa pili kule kwenye mwiko. Ya hey, ndoto zangu zimetimia. Ndoto zako zimetimia kwenda kucheza kwenye mabwawa unang'atwa na mbu. Mwisho wa siku unarudi nyumbani, wanaenda kulima karafuu. Kwa hiyo namwambia kwamba aje kupambana, afanye kazi, naamini muda wowote na wakati wowote nitamuona kwenye uga za kimataifa, sio hapa ndani, nitamuona mbali zaidi.
Unaionaje Young Africans katika sajili ambazo wameweza kuzifanya mpaka hivi sasa?
Hawa wasajili hao wanaokota. Sawa? Huwezi kuniambia unasajili wakati unaokota. Sababu wachezaji wote ambao wamewatambulisha, sijamuona mchezaji ambaye kasumbua kwenye hii ligi ya Tanzania kwa msimu huu. Sawa, mchezaji wao kwanza kumtambulisha nadhani tunamfahamu Juma Abushiri. Juma Abushiri aliwasumbua wao kwenye mechi yao na Fountain Gate ambayo wapo kwenye danger zone ambao wanataka kushuka daraja. Kwa hiyo walikuwa wanapambana kuinusuru timu. Juma Abushiri alikuwa anapambana kuinusuru timu yake isishuke daraja. Ndio kitu ambaye alikuwa anakifanya kwenye ile game, akaonekana ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mwenye uweledi, lakini ukienda kuangalia namba zake ni namba za kawaida sana. Kaangalia mchezaji ambaye katambulishwa jana. Sawa? Kaangalia mchezaji mwingine ambaye jana watambulishwa nadhani wawili kama sikosei. Kuna mchezaji mwingine nadhani Mzanzibari yule. Wawili hapo nimewaona nyuma mwiko wamewatambulisha. Ukimwacha kijana kutoka Mashujaa kule. Ni wachezaji wa kawaida, namba zao za kawaida. Kwa maana yake hao wasaidizi wenzetu wamekaa ufukweni. Wanasubiri sisi tu pointi mali, wao wakaokote mavumbi ya mali. Ndio kinachoelekea. Kwa hiyo baadaye tusinuniane. Habari ya kuingia nyumba nyeupe si nyumba nyeusi, msimu hakuna. Msimu huu tukutane kwenye vyumba husika, kwenye uwanja husika, tuingie kwenye pichi tukamalizane. Masuala ya kukimbiana hakuna. Mimi humo siingii, siku la kemikali, haya mambo hakuna. Na tunawaambia TFF, msimu huu hatutaki kucheka na mtu. Mmewapa ubingwa kwa kuingia guest. Msimu huu hakuna kuingia guest. Sawa? Wala kwenda kuingia kwenye mashimo. Msimu huu wote tuingie vyumba husika, kwenye uwanja husika, na tuingie uwanjani tukacheze mpira. Ukifungwa ufungwe humo, usitafute lawama. Usitafute sababu yoyote. Sawa? Sajili wachezaji unaona hawa wanatosha kwenye klabu yako. Na sisi tunasajili wachezaji ambao tunaona wanatosha kwenye klabu yetu. Twende tukapambane. Tusitafutane kona kona hapo. Maandamano sina nini. Maana nimeona kwamba Wallace Karia anasema kwamba msimu huu kile kipengele cha timu mgeni kufanya mazoezi kwenye uwanja husika kitakuwa hakipo. Na mimi naona ni jambo la ajabu. Sawa? Tunajua ni kanuni, sio sheria, lakini ni jambo la ajabu. Kwa sababu duniani kote, ligi zote tunaona tunapoenda kwenye mashindano mgeni lazima apewe nafasi kwenda kufanya mazoezi siku moja kabla mchezo. Kwa sababu kufanya mazoezi sio lazima. Akifanya ni utaratibu, asipofanya huwezi kumzuia. Sawa, ila wao ukimzuia tayari ni kosa. Kwa hiyo naamini kwamba Wallace Karia hicho kipengele inasemekana ameenda kukifuta. Msimu ujao kitokuwepo kwenye dabi, mtu kwamba akafanya mazoezi siku moja kabla mchezo. Mimi naamini kufuta hicho kipengele ni kuendelea kuwatengenezea mazingira hawa ambao wanaingia nyumba nyeupe. Hicho kipengele kwenda kukifuta ndio endelea kuwapa usugu hawa waendelee kufanya matukio ya ajabu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kile kipengele kilikuwa kina umuhimu na kina faida yake. Kwa nini kitolewe? Kwa hiyo kama tusipofanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo, ndio kunaenda kuwasili kitu gani? Mtu afungwi. Eti mtu anafungwa kama kawaida. Kwa hiyo sijaona sababu kwenye hicho kipengele, lakini kwamba kwenda kukiondoa ni sehemu ya kwenda kuwafanyia hao jamaa waendelee kuingia kwenye nyumba za watu. Kama kalizika watu waingie kwenye nyumba za watu, afu kaingia uwanjani wakacheza, basi haina shida. Ila sisi tunachokiamini, acha tudondoshe vyuma. Tutajuana mwanzo wa msimu. Mimi ndo ninachokijua mimi. Sawa, sisi wachezaji watatu na washatambulisha wachezaji watatu. Sio, umeelewa kwa makini? Wao siku mbili tu wachezaji watatu. Sisi kila siku tunatambulisha mchezaji mmoja. Mchezaji mmoja, na nimeona leo hii wametambulisha makocha, kocha viungo, wametambulisha kocha msaidizi. Sasa sijajua kina Morin wanaenda wapi. Sijajua Mabedi anaenda wapi. Vitanda vinarudi Malawi au vinabaki tena hapa hapa Tanzania. Sijajua.
Kwa sababu nimeona tayari wameongeza watu wawili hapo kwenye hiyo eneo.
Sambamba na hilo, Mnandi Junior, kuna tetesi zinazomhusu mchezaji Elie Mpanzu kuwindwa na klabu ya Mamelodi kutoka kule nchini Afrika ya Kusini, lakini Libasse Gueye anawindwa na timu ya MC Alger kutoka pale nchini Algeria, kwamba wanatamani wawasajili wachezaji hawa. Mamelodi Sundowns wanamtamani Elie Mpanzu, lakini MC Alger wanamtamani Libasse Gueye. Je, Simba inaenda kuachia wachezaji hawa ama ni miongoni mwa propaganda zinazoenea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii?
Wewe umesema wanawatamani. Kitu unachokitamani maana yake unatamani ukipate, lakini uwezo wa kukipata unakuwa mdogo.
Kwa Libasse Gueye tunasikia wameshamalizana naye.
Na wamemalizana na nani?
Na Libasse Gueye.
Na nani wamemalizana?
MC Alger.
Simba Sports hauzwi mchezaji yoyote. Hauzwi Libasse, Anse Oura, Elie Mpanzu, hata Chama pamoja na umri wake umeenda, lakini hauzwi. Mzee wa kazi pale Msimbazi, hakuna kijiji kikakosa wazee. Hauzwi yoyote pale Simba, kwa sababu unapohitaji kufanya vizuri kwenye mashindano makubwa barani Afrika lazima ukubali kubaki na wale player wako ambao wamefanya vizuri mpaka msimu unatamatika. Lakini kama unakubali wale waondoke, maana huwezi kupata ubingwa. Arsenal tumeona wamestruggle miaka 22 hawana ubingwa. Unajua sababu? Arsenal walikuwa kila siku wanauza wachezaji na asilimia kubwa walikuwa hawanunui wachezaji msimu kisha kwenye vilabu vingine, wanapandisha kwenye akademi yao, wakionekana wazuri wanaendelea kuuza. Unachukuaje ubingwa? Na ndio maana mimi nilikaa pembeni kuifuatilia Arsenal kwa sababu hiyo. Lakini Arsenal sasa hivi wameweka mguu kati, wamechukua ubingwa. Maana yake walikomaa na kubakisha wachezaji wao. Lakini kama kila siku unauza wachezaji wako, huwezi kutoboa blaza. Kwa hiyo ukimwona Libasse Gueye anauza, Elie Mpanzu Eseula unauzwa, msimu ujao usitarajie kwamba Simba ataenda kufanya vizuri kimataifa. Ni kudanganyana. Sawa? Na maana tumewambia viongozi wetu mapema, pambaneni mnavyopambana, ongezeni watu pale kuongezea nguvu hao waliokuwepo. Lakini kama hao waliokuwepo wataondoka, tusipige hesabu ya malengo. Simba anaenda kutafuta kombe la Afrika, tutakuwa tunaenda kuwasindikiza wenzetu na wanaendelea kubeba ubingwa. Piramidi hawana muda mrefu kwenye mashindano ya Afrika, lakini sio wamebeba ubingwa wa Afrika. Ushakuwa na Piramidi mchezaji wao tegemezi wakamuuza. Mayele alikuwa anahitajika toka msimu uliopita, Mayele walimuuza. Mayele kasubiri mkataba umeisha, kagoma kuongeza mkataba Piramidi, free agent. Huyo hapo tumeona ile Tripoli kachukua mzigo wa kutosha huko. Ni kuwa na malengo. Timu yoyote inataka kufanikiwa lazima iwe na malengo.
Kwa maana ile pesa aliyochukua Mayele ni yeye binafsi.
Katoa mfuko wa kushoto kaweka mfuko wa kulia. Piramidi hata 100 nyekundu hajapata pale. Mayele kamaliza mkataba na Piramidi. Kwa hiyo wamemchukua, kaondoka free agent. Kwa maana yake wao Real Tripoli wamezungumza na Mayele, wamezungumza na wakala wake. Kwa hiyo Mayele amempa wakala wake mzigo wake na yeye kabaki na mzigo wake, anakula mtoli na familia yake nyumbani. Lakini Piramidi waligoma kumuuza msimu uliopita kwa sababu walikuwa na malengo makubwa na wamefanikiwa, sio wamechukua ubingwa. Huwezi ukasema kwamba mimi binafsi nataka ubingwa wa Afrika, kila siku unauza wachezaji. Au kila siku wewe kazi yako kupandikisha mimea, ikianza kufika mkamo unawauzia wenzako wanaenda kupata matunda. Au unategemea wewe mti utakomaa lini upate matunda? Na kila siku ukifika mkamo huu unauza, utapata matunda lini? Kwa hiyo lazima ukubali kubaki nao ndipo ukapate matunda. Kwa hiyo naamini viongozi wa Simba wakiteleza, sawa, maana tunaona mitandaoni mara Didani wapi, anaenda wapi? Ogopa matapeli hao, hawauzwi. Sawa, hao hawauzwi. Tuna malengo makubwa msimu huu, na kama ikitokea kwa sababu wao ndio wako ndani kule wameuza hawa wachezaji, tusiwe na malengo ya kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Lazima tuendelee kusubiri. Huo ndio ukweli.
Manake hata kwenye ligi hamtafika popote manake.
Kwenye ligi binafsi hata tukichukua under 20 wale, sisi tunabeba ubingwa. Yaani hapa kwenye ligi watu hawachukui ubingwa kwa sababu ya ubora wa wachezaji. Asilimia kubwa hapo watu wanachukua ubingwa kwa sababu ya mipango. Watu wanaingia nyumba nyeupe na wanakabidhiwa ubingwa. Sasa kama wangekuwa bora wangeingia nyumba nyeupe.
Kwa hiyo na nyinyi mtaingia nyumba nyeupe?
Tutaingia nyumba nyeusi. Wao wameingia nyeupe. Wao wakianza sisi tunamaliza. Kwa maana yake kwa ubingwa wa hapa sio lazima ukachukue player wenye uwezo. Sawa, chukua academy wale under 20 lete hapa.
Bana, tukibaki kwenye ratiba ya ligi kuu ya NBC Premier League msimu ujao, Simba na Yanga wameonekana wote ratiba zinadondokea katika uwanja wa Uhuru.
Na ubingwa tunachukua.
Uwanja wa KMC uko wazi. Cha ajabu timu zote mbili zinang'ang'ania uwanja wa Uhuru. Kulikoni Mnandi Junior? Kwa nini msigawane? Uwanja wa KMC hakuna mtu pale. Pale ingeenda timu moja na uwanja wa Uhuru ingebaki timu moja. Kulikoni wote mnang'ang'ania kiwanja kimoja?
Sababu ya kung'ang'ania pale kwanza gharama. Sababu KMC kiingilio cha chini ni 10,000. 10,000 ukiangalia kwa Mtanzania kipato chake kilivyokuwa cha chini, 10,000 sio hela ndogo, ila kwa sababu ni sehemu ya furaha huwa tunakata tunaenda kuangalia timu yetu. Lakini ni sehemu ambayo inatubana sana kwa sababu uwanja unaingia washabiki wachache sana, mashabiki 6,000. Hasa mashabiki 6,000 unategemea nini? Lakini ukija uwanja wa Uhuru mashabiki 24,000, maana huwezi kuweka kiingilio cha shilingi 10,000, maana kiingilio kitakuwa kile kile cha kawaida shilingi 5,000. 5,000 kwa Mtanzania wa kipato chetu cha chini anaweza kwenda kuiangalia timu yake, alafu kiangalia watu wengi wanatoka Temeke kule. Umeona bwana? Pale pako karibu.
Na mtu kufika uwanjani. Mwingine atumia hata gharama ya usafiri, nauli karanga, kutoka pale kazini kwake anawahi kwenda kuangalia game, lakini binafsi akitoka huko alipo mpaka afike Mwenge sio kitu rahisi rahisi. Mara tunaenda Meja Jenerali kule, jiulize umbali kutoka hapa Meja Jenerali kule kulipo, tuko mpakani kule na Bagamoyo. Unaona tuko mkoa Pwani kabisa kule. Unafikiri karibu. Kwa hiyo binafsi uwanja wa Uhuru kufunguliwa na sasa ndio ulikuwa uwanja wetu kabla Benjamin Mkapa hujajengwa. Kwa hiyo mimi naamini binafsi hakuna dhambi wote kwenda kutumia ule uwanja. Kikubwa tutumie vizuri. Tuulinde na tuupende kwa sababu tunajua tuna AFCON mwakani. Kwa hiyo tuutumie vizuri uwanja, tuudumishe kwa sababu sisi ndio wenye uwanja wetu. Nani anautumia? Hivyo vilabu vingine ni zuga tu, lakini wenye uwanja ule ni Simba na nyuma kwenye mwiko.
Uwanja wa Benjamin Mkapa wakati unarekebishwa, vilifukuliwa vitu chini ya uwanja na wawekaji wa vile vitu ni vilabu hivi viwili. Sasa hajulikani ni nani.
Anaenda nyumba nyeupe manake ndo kajidhihirisha yeye ndo anapanda panda vitu mwe. Kama mtu anaamini kwamba akiingia vyumbani kuna kitu kitamwasili atakosa matokeo. Sasa utaanza kutafuta nani kapanda vitu pale Benjamin Mkapa?
Kwa hiyo tutegemee uwanja wa Uhuru tena vitu vitawekwa.
Eti swali dogo tu. Mbwa unamuona, unauliza mbwa yule pale, unamuuliza mtu eti mkia wa mbwa uko wapi? Kwani umekatwa? Hata ukikatwa najua mkia unakaa sehemu fulani, mkia umekatwa pale hauonekani. Lakini maana unaonekana ni ule pale. Kwa hiyo majibu hapo ushajipa mwenyewe kwamba wanaopanda vitu Benjamin Mkapa ambaye vimefukuliwa ni hao nyuma kwenye mwiko, ambao kila siku wanaenda kwenye nyumba za watu na kati uwanja una vyumba. Hawa ndio wapanda vitu. Yaani akili yao yote inawaza shiriki, hawazi mpira, na ndio maana imetoa tahadhari. Tunarudi uwanja wa Uhuru, uwanja umeboreshwa, uwanja umefungwa viti, uwanja hauna carpet sasa hivi. Uwanja umepandwa nyasi kama unavyoona Benjamin Mkapa. Tukautumie vizuri. Sawa? Tukautumie vizuri, tuingizie mapato, tunapoingiza mapato, tumeingiza mapato kwenye taifa hili. Umeona bwana? Kwa hiyo naamini binafsi tukautumie vizuri ule uwanja. Tusiutumie kinyume na utaratibu. Wewe kama una vitu vyako vya kunguru, vya samaki, kapande nyumbani kwako. Sawa? Pale wewe binafsi lete wachezaji wacheze mpira. Sawa? Shiriki sio lazima ukapande vitu uwanjani. Kama una uwezo watu wanatuma tu. Watu makombola huwa wanatuma tu. Sijaona umuhimu mtu anakwambia tu ukapande vitu uwanjani ndio upate matokeo. Huo ni uongo. Yaani mpaka ukapande fuvu pale ndio upate matokeo.
Kwa nini imani za kishirikina zinawekwa mbele sana kwenye mpira wa Afrika mnani?
Sio mpira wa Afrika. Wewe hujafuatilia mashindano ya kombe la dunia. Kama umefuatilia kule, kuna timu kule ya taifa, nimesahau jina kidogo, ambaye golikipa wake alienda na chupa ina maandishi. Kuna karatasi ina maandishi, chupa ya maji. Imezungumzwa sana kule Marekani kama unafuatilia. Nimelisahau kidogo taifa ni golikipa gani wa hiyo timu ya hilo taifa lake, lakini imeonekana chupa yake ya maji ina karatasi na maandishi, na yale maandishi yanavyoonekana kama kombe fulani. Unajua kombe ile wanaandikaga maandishi fulani ya kuchanganya changanya, kaonekana kwamba yule golikipa hiyo chupa yake na hiyo karatasi na maandishi na ile chupa ya maji au maandishi ya nini na alikuwa na kazi gani. Kwa hiyo swala la shiriki lipo duniani kote, lakini shiriki yako unaitumiaje? Usitumie shiriki hadharani kila mtu aone. Sawa? Vile ni vitu vya giza, huwezi kuviona.
Kwa hiyo Simba na Yanga mnafanya ya mambo.
Sio Simba na Yanga. Yaani unapozungumzia shiriki, si ndio hao Freemason? Kwani Freemason ni nini? Eti watu sio wanabandika mabango yao mpaka kwenye misimu humo, watu wajiunge. Hiyo ni shiriki au nini hiyo? Sema wenzetu wanaifanya kidigitali, sisi tunaifanya kizamani. Yaani unabeba tunguli yako, unabeba kibuyu chako ukakiweka uwanjani, wapi na wapi? Sawa? Hivyo vitu utakuwa vifanye watu wasijue na watu wasione, lakini hivyo vitu vipo na vikimbiliki. Ila wenzetu sasa, kwa sababu wao wametoka kule kule kwenye mwiko, basi akili yao wao inawaza kwenye mwiko. Yaani wanaenda na tamaduni za kizamani, wakati sasa hivi tunaenda kidigito. Kwa hiyo wabadilike, mambo kwenda kutupandia vifuvu uwanjani hatutaki. Tukautumie uwanja wa Uhuru, lakini tukautumie kwa nia njema, tusiutumie vibaya. Kwa hiyo kila mtu sasa hivi asajili wachezaji wake, tusitafutane lawama. Maana nimeona waandishi wa habari sasa hivi wanashinda airport. Tukio kubwa sasa hivi naliona waandishi wa habari wanashinda airport. Toka asubuhi waandishi wa habari wanaposti wachezaji wa Simba wanaokuja kumwaga wino. Yaani wanashinda pale, wakimuona tu wanaposti pasta wana. Sasa ili weje? Kwani shida iko wapi? Mbona mposti wachezaji wa huko nyuma kwenye mwiko? Kwa nini mposti wachezaji wa Simba tu? Hii inamaanisha nini? Ndio wachezaji bora au vipi? Hakuna wachezaji wazuri wanakuja kwenye mwiko? Mbona wapostiwi? Tunaona wachezaji wa Simba wanapostiwa. Kalesto nimeona kapostiwa asubuhi. Eti lakini yule wa kwetu original unampata kutoka Mali. Maana kuna wenzetu walimleta wa kwao lakini copy wa AI.
Striker.
Kuna wenzao si unamjua walimleta Dumbia wa AI lakini hayupo sasa hivi. Yule original kapigwa picha mchana nimeona pale wakati anawasili.
Kwa hiyo ameshafika.
Hii nini sasa?
Kwa hiyo ameshafika.
Ameshafika, amepiga picha waandishi wa habari. Sawa? Mimi ikiwezekana nyinyi wachezaji mnapotua hapa mvae kininja. Msionyeshe sura zenu, mtakuwa mvae kininja. Nawaambia viongozi wangu, wachezaji wote ambao mnajua ratiba zao za ndege kuwasili hapa nchini, wote hakikisha wanavaa kininja. Hao waandishi wa habari wanaleta uchawa. Waache uchawa. Si bado hatujatambulisha. Nyinyi mapema mnarekodi hawa hapa tayari washafika Tanzania. Hawa wamefika kufanya nini? Eti wamekuja kwenye sherehe.
Tulieni, dawa iwaingie. Si mnalikuwa kwenye futari kule. Mnalikuwa kwenye supu. Nendeni kwenye supu mkanywe supu. Habari ya wachezaji wetu kwa post post kwenye mitandao kabla wenyewe hatujawatambulisha. Don't touch me.
Bwana Mnandi Junior, nikushukuru sana, mimi nikutakieni kila laheri kwenye sajili zenu ambazo mnazifanya.
Na mimi nakutakieni kila la heri waandishi wa habari kwa kuwa machawa kwenda kuchukua matokeo ya wachezaji wetu pale Terminal 3.
Lakini sio wote bwana.
Sio wote, na wewe upo. Kwani wewe ukiona taarifa ambayo kaiposti mwenzako na wewe unaichukua unaipost. Wote si wale wale tu. Wote wale wale, familia moja.